Usemi wa kinara wa CORD Raila Odinga kuhusu kesi zilizowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC umewasha moto wa kisiasa na mrengo wa Jubilee umejitokeza kujibu matamshi yake.
Washtakiwa na kama vile Bwana Uhuru Kenyatta wanakuwa ndani ya cell mpaka kesi ikwishe, lakini ICC ilimhurumia. Kwa hivyo yeye natakana atoe pongezi na shukrani kwa ICC, si kusema tu Kenya itatoka kwa ICC.
He and his masters attempted, without success, to use the ICC for regime change, but Kenyans rebuffed his political machinization. Odinga and his foreign masters still view the ICC as a useful instrument for regime change.
Hisia za Odinga zikiibuliwa na msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mahakama ya ICC katika hotuba yake wakati wa maadhimisho ya 53 ya uhuru wa nchi siku ya Jumatatu.
We have started to see many more nations openly recognizing that the ICC is not impartial. Some have withdrawn, others have considered that step. We will therefore need to give serious thought to our membership.
Kenya itabaki kwa ICC, Uhuru na wenzake wapende wasipende.
As a country, we must reject this mentality that we will be held at ransom. That if one person does not win the presidency, this country will go to violence. And I think this is really the crux of the matter.
Madai ya Kenyatta kuwa baadhi ya mataifa ya kigeni yana njama ya kutoa ufadhili wa mabilioni ya pesa kwa mashirika ya kijamii kushinikiza mabadiliko ya utawala wakati wa uchaguzi mkuu ujao yakiibua hisia mseto. Shirika la ufadhili la Marekani USAID likikanusha kuwa na mpango wa kutenga shilingi bilioni 2.5 kuhamasisha umma kuwatimua Kenyatta na Ruto mwaka ujao.
There's not a thing that we as a partner of Kenya do that is not consulted with the government of Kenya.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.